Mbwaduke Stats, Sport Next Level.
Uhali gani mwanamichezo, natumai mzima wa afya. Hii ni Mbwaduke Stats Sport Next Level. Nami ni nahodha wa kabumbu Maimuna Musa. Tunafahamu kwamba ligi kuu soka Tanzania bara inaelekea kufikia ukingoni. Hapa tuwatazame wananchi Young Africans. Wanahusishwa na kuitaka saini ya mchezaji nyota tishio kabisa wa Mali ambaye atakuja kuwa mrithi wa Khalid Aucho, Daba Diakite. Hapa tutamtazama huyu nyota, kiwango chake kipo vipi, ubora wake upoje. Pia tutaangalia kiundani kabisa kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu. Je, Yanga wakifanikiwa kuipata saini ya mchezaji huyu watawini? Hapa nipo na mchambuzi nguli kabisa Ramadhani Mbwaduke. Yeye hatakuja kutudadavulia kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu. Karibu sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Shukran jazilan. Shukran, shukran, shukran jazilan. Yeah.
Unaendeleaje?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako.
Mimi namshukuru Mungu, pole na majukumu ya kazi.
Shukran nahodha wa kabumbu.
Maimuna Musa.
Ah, shukran yani. Yeah.
Tunafahamu kwamba kuna tetesi hapa za usajili.
Yeah. Yeah.
Ligi kuu soka Tanzania bara inaenda kufikia ukingoni, na tetesi zinasikia kwamba Yanga wanataka saini ya mchezaji Daba Diakite.
Naam, naam. Naam.
Je, wewe kwa kiwango ulichokiona cha Daba, je, anafaa kuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wananchi?
Kadiri mimi ninavyofahamu, nahodha wa kabumbu Daba Diakite ni miongoni mwa wachezaji nyota katika taifa la Mali hivi sasa.
Ndio.
Swali sio kwamba tu anafaa au hafai, hilo halina mjadala.
Ndio.
Ni nyota haswa ambaye miezi mitano tu iliyopita alikuwa anahusishwa na klabu ya Manchester United inayoshiriki ligi kuu ya England. Kwa hiyo nadhani nimejibu swali lako juu anafaa au hafai.
Umesema
Mchezaji ambaye anaweza kufaa katika ligi kuu ya England katika klabu ya Manchester United ni dhahiri kwamba atakuwa anafaa.
ndio.
Labda swali tu ni kwamba je, Yanga watafanikisha? Kwa sababu huyu Daba Diakite, jina lake la kati ni Daba Benoit Diakite, ni mchezaji ambaye anawaniwa na klabu nyingi.
Ndio.
Yanga ndio inahusishwa na sasa hivi kama ulivyotoka kueleza awali ndiye gumzo mjini.
Ndio.
Lakini zipo klabu nyingine mbalimbali zinamtaka. Esperance de Tunis ya Tunisia wamehusishwa naye. Kaizer Chiefs ya kule ligi kuu ya Afrika Kusini PSL wanahusishwa naye.
Ndio.
Manchester United miongoni mwa klabu kadhaa barani Ulaya wanahusishwa naye. Zipo nyingine za kutoka Ureno wanahusishwa naye.
Ndio.
Zipo klabu nyingi. Kwa hiyo ni kwamba ni mchezaji ambaye kwa vyovyote vile haziwezekani klabu nyingi za namna hiyo zenye wasifu mkubwa kama Manchester United, mabingwa mara 20 katika ligi kuu ya England, wahusishwe naye alafu awe mchezaji mwepesi mwepesi.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri sana. Kama Yanga wanampata basi kweli anaweza kawa miongoni mwa nyota ambao wanaweza kuvaa viatu vya Khalid Aucho Doctor pindi itakapohitajika. Lakini msisitizo, Khalid Aucho Doctor ni Khalid Aucho Doctor.
Ndio.
Binadamu duniani hakuna kama yeye, kama ilivyo nahodha wa kabumbu wewe Maimuna Musa, dunia nzima hamna kama wewe. Hata mliozaliwa wote hawezi kuwa wewe, wewe ni wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyotujalia katika dunia hii, anavyotushusha. Mimi Ramadhani Mbwaduke niko peke yangu, hayupo mwingine. Anaweza akawa mtu kama mimi au wa kunizidi, lakini hawezi kuwa mimi. Kwa Khalid Aucho Doctor, guu lake lenye nguvu la kushoto. Huyu dogo Daba Benoit Diakite, guu lake lenye nguvu ni la kulia, lakini nafasi anayocheza katika klabu yake ya manake hivi sasa yupo katika klabu ya Joliba kwenye ligi kuu ya Mali, hivi sasa inashika nafasi ya pili.
Ndio.
Ni timu ambayo hivi karibuni ilitoka kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi la D wakiwa na Pyramids ya kina Fisto Kalala Mayele ambayo iko fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa na Esperance de Tunis, wakiwa na Sagrada ya Angola. Joliba walikuwepo na walimaliza mkiani mwa msimamo, hawajafunga bao lolote, wameruhusu mabao 12. Ndo timu yake hii. Sasa hapa tunazungumza yeye sio timu.
Ndio.
Yeye hakika kwa namna uchezaji wake, jukumu analocheza katika timu yake ya Joliba, naona kana kwamba ni kweli anafaa kwa swali lako kwamba akisajiliwa basi anafaa ndani ya Yanga.
Sawa, mzee wa data, umesema kwamba anafaa.
Naam.
Je, anafaa vipi na sifa zipi? Tugee sifa zilizoshiba. Tunataka kujua huyu mchezaji anafaa vipi kwenye klabu ya Young Africans.
Kitu cha kwanza, mfumo wa kiuchezaji katika timu yake ya Joliba huwa wanatumia baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa yeye katika viungo wawili pa ndipo anapocheza, na ni mfumo ambao Yanga pia chini ya mwalimu Hamdi Miloud, kama ilivyokuwa kwa mwalimu Ramovic, kama ilivyokuwa kwa mwalimu Miguel Gamondi, kama ilivyokuwa Nabi, Mfumo wao Yanga, mfumo mama ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Sasa wale viungo wawili pale ambako huwa wanacheza Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho Doctor, au wanacheza kina Jonas Mkude Nungunungu au Salum Abubakari Shua Boy, eneo hilo hilo. Sasa yeye ndo anacheza hapo. Ina maana mfumo ni ule ule wanaotumia Yanga. Katika wale wawili yeye ni mmoja wapo. Wanapomtaja na Khalid Aucho Doctor ni aina ya uchezaji kweli, wanafanana sana, ingawa body morphology, maumbile, Khalid Aucho Doctor ana mwili uliojazia zaidi, ameenda juu zaidi, ni mzoefu na guu lake la kushoto. Huyu ni kijana mdogo, umri wake ni miaka 21 kwa sababu kazaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2004. Kwa hiyo mwezi uliopita tu tarehe 23 ndo katimiza miaka 21. Guu lake lenye nguvu la kulia, urefu futi 5 na inchi 8. Haonekani wa kutisha kwa macho, lakini kwenye kucheza ana balaa, ni hatari ambaye kama Yanga wanampata bila shaka itakuwa ni usajili mkubwa sana, kwa sababu amethibitisha ubora wake. Kwa mfano katika ligi ya mabingwa barani Afrika, nilikwambia timu yake imemaliza mkiani kundi D. Ndiyo. Kwa nini walimaliza mkiani? Moja, nimekutajia timu walizokumbana nazo, wazoefu. Pyramids iko fainali ligi ya mabingwa, wako na Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza kule Afrika Kusini washatoa 1-1, kiasi ya kwamba mechi ya pili kule Misri wakipata bila bila wao mabingwa kina Mayele au vinginevyo. Lakini Esperance de Tunis msimu uliopita ndo alikuwa wana fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wako na Sagrada ya Angola ambayo kiuchumi iko vizuri. Joliba ni timu iliyojaa vipaji. Kwa taarifa tu na watazamaji wako, huyu Daba Benoit Diakite nimekwambia ana miaka 21. Kwenye timu yake yeye sio mdogo kuliko wote, mkubwa kuliko wote kwenye timu ya Joliba iliyoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kikosi chao cha kwanza ana miaka 25, beki tatu. Yaani yeye ndo mzee kuliko wote kwenye kikosi chao ambaye ana miaka 25. Wa pili kwa ukubwa, umri mkubwa ni golikipa wao ana miaka 24. Waliobaki wakubwa ni pamoja naye ana miaka 21, ndo wakubwa. Kuna mwingine ana miaka 22, waliobaki miaka 20, 20, striker wao na miaka 18. Ni timu ambayo wakubwa wenye umri wa zaidi ya yeye, wenye ukubwa sana ni huyo nimekwambia beki tatu wao na miaka 25 na kipa wao na miaka 24. Waliobaki wote unasema udagadaga. Sasa yeye ana miaka 21. Kwa hiyo ni timu ambayo imejaa vijana, ndio maana kucheza dhidi ya Esperance de Tunis, kucheza dhidi ya Pyramids, maji yalikuwa marefu kwao kama timu. Lakini yeye sasa kwenye kucheza mechi hizi tatu kacheza zote dakika 90 90 ambayo ni 270. Kumbuka ni timu ya vijana vijana, kwa hiyo nafasi pia wanapewa na wengine. Lakini kwenye dakika hizo 270 kagusa mpira mara 183. Halafu katoa pasi 141 zilizofika pasi 107 ambao ni ufanisi wa kutoa pasi wa asilimia 76. Upo. Lakini sio hilo tu. Katika kucheza kwake huku dakika zote hizi hizo pasi alizotoa 107 zilizofika kati ya 141, pasi 74 kazipiga katika nusu ya pili ya uwanja, ambao tunazungumza hapo asilimia 52 ya pasi zote alizopiga alizipiga katika nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo yeye sio mchezaji wa pasi nyingi za sideway, kushoto kulia nyuma, la hasha, ni mbele. Akili yake ni katika kuhakikisha timu inakwenda mbele. Lakini sio hilo tu, huyu dogo mzuri mno katika mapambano ya mpira, na ndiyo kazi sasa ya eneo la kiungo. Wakati mwingine ni kazi chafu. Kwa ujumla hizi mechi tatu kacheza follow 6, yeye kachezewa 2. Shuti kapiga moja tu. Kwa sababu gani? Ana nidhamu mno ya kucheza kwenye eneo lake, kwa sababu ukiwa na kiungo ambaye timu ikienda kushambulia naye anashawishika, anatoka katika eneo lake anaenda katika upande wa pili, kuna kuwa na hatari kufanya pavuje kuwafikia walinzi wao wanne. Yeye ana nidhamu sana, japokuwa ana umri wa miaka 21. Mpira ule aliofundishwa, maana ni mpira wa darasani na kipaji chake umemfanya haya ndio ovyo ovyo. Mechi zote hajawahi kushikwa offside, kuonyesha kwamba ana nidhamu ya kucheza kama ile ya Khalid Aucho Doctor. Lakini nitakutajia mfano mechi mojawapo alicheza vizuri sana kiasi ya kwamba macho yakawa mengi kumtaka katika klabu nyingi za ambazo maskauti wameshuhudia mechi hii. Kwa sababu kwa kawaida, kwa mfano kwenye zile mipira mirefu ile, panapobidi apiga mipira mirefu, nikukumbushe tu amepiga mipira 23 imefika 9. Of course pasi ndefu ni asilimia 39 ufanisi. Lakini mechi dhidi ya Pyramids kwa mfano, chukulia kama mfano, hii mechi iliisha bila bila. Hii mechi Pyramids walipanga wazoefu kweli kweli. Kipa wao Ekram ana miaka 41. Pyramids wengi waliocheza ni miaka 30 kwa sababu wana uzoefu na ndio waliowafanya wamefika fainali kina Mayele hao. Siku hiyo dogo aliupiga mwingi mno kiasi ya kwamba katika wachezaji wote kwenye timu zote mbili mchezaji aliyeonyesha kiwango bora namba 1 alikuwa Mohamed Chibi, beki wa kulia wa Pyramids. Namba 2 akawa yeye, kwa sababu Chibi alimaliza na performance ufanisi wa asilimia 77, yeye akawa wa pili performance ya asilimia 76. Hii mechi ilisha bila bila dhidi ya Pyramids ambao Ni wana fainali na wameshatanguliza mguu mmoja kulitoa taji hili la kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa katika mechi hiyo kwa mfano, yeye alirukia mipira ya juu, tunasema aerial duels, dhidi ya wapinzani, dhidi ya wachezaji wazoefu wa Pyramids mara 7, akafanikiwa mara 7 kwa 100%, na urefu wake wa futi 5 na inchi 8. Mipira yote aliyopigania juu alishinda yeye. Mipira ya chini alipigania mitano akashinda mitatu. Ufanisi ni 60% upo. Lakini sio hilo tu, faulu ya kucheza yoyote, badala yake alichezewa faulu moja. Alicheza vizuri sana kiasi ya kwamba kama nilivyotoka kusisitiza, watu wengi walimtolea macho na wakaona kweli Daba Benoit Diakite ni mchezaji wa namna gani. Matokeo yake haishangazi kuona klabu kama Wananchi Yanga, miongoni mwa klabu bora nchini, bingwa mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, ambayo ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ni ligi namba 4 kwa ubora kwa mujibu wa vyanzo vingine kama Shirikisho la Kimataifa la Historia ya Mpira wa Miguu na Takwimu. Lakini ni katika ligi ambayo Yanga wanaburuza mara tatu mfululizo. Hivi sasa wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 73 baada ya michezo 27, wana mabao 71, wameruhusu 10. Sasa mchezaji kama huyu kuhusishwa na Yanga ishangazi, kwa sababu Yanga wamekuwa katika kiwango bora. Yanga wamekuwa na ushawishi sasa kwa wachezaji hata nje ya Tanzania. Kule Mali ndiko anakotoka golikipa wa timu ya taifa ya Mali, Djigui Diarra, ambaye ndio kipa namba 1 wa Yanga. Yanga mafanikio yake haya hivi karibuni ni pamoja na Djigui Diarra. Ni rahisi sasa kwa Yanga kupitia kwa Djigui Diarra, kupitia kwa performance yao, ufanisi wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu wameishia hatua ya makundi nafasi ya 3. Msimu uliopita walifika robo finali. Kumshawishi mchezaji kama huyu ambaye kwenye timu yake ya Joliba anavaa mgongoni namba 5 inakuwa rahisi, kwa sababu anajua anakwenda katika klabu kubwa zaidi yenye malengo makubwa zaidi. Labda changamoto na ambayo inasikika ni kwamba yeye na management yake wanatamani kuwa katika timu ambayo kwenye mkataba kutakuwa na kipengele cha kuruhusu pindi tu akipata timu kubwa kutoka Ulaya kama Manchester United, basi hiyo timu isimwekee usiku, imruhusu aende. Na Yanga ni weledi sana, ndiyo, kwa sababu wapo wachezaji wamepita pale wanafanya vizuri zaidi walikotoka. Mfano Fiston Kalala Mayele alikuwa Yanga, alipohitajika kapata dili nono, Yanga wakumwekea kauzibe, sio alimradi wao wapate maslahi yao kama klabu, kwa sababu haiwezi kainaachia achia tu, kwa sababu ile ni klabu inafanya biashara. Hivi karibuni tumesikia Stephane Aziz Ki anakwenda Wydad Casablanca. Ina maana pakitokea dili nono hawezi kumwekea usiku mchezaji. Kama ni sharti hilo, ni dhahiri kwamba Yanga wana nafasi kubwa wakimhitaji kumpata kwa sababu ya nilizokutajia. Wasifu wa Yanga kulinganisha na Joliba anayoichezea, kuwepo kwa Djigui Diarra, lakini kubwa Yanga kutokuwa na kikwazo pindi mchezaji imethibitika kwa wachezaji niliowataja akipata dili nono ambayo Yanga wenyewe nao wana maslahi nayo. Kwa hiyo hizi tetesi kama ni za kweli, huyu atakuwa ni ongezeko muhimu ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ni mzuri katika kutekeleza majukumu kama kiungo katika wale viungo wawili. Yanga cheza yao mmoja ana advance zaidi. Yaani kama Mudathir Abbas ni box to box, akienda juu anayebaki nyuma ni Khalid Aucho Doctor. Sasa yeye ana nidhamu sana katika kubaki kwa sababu cheza yao kijana mwenzake anayecheza naye katika Joliba ana miaka 20. Yeye ndo anayebaki nyuma kuhakikisha panakuwa na ulinzi wa mabeki wao wanne, wakati mwenzake ana advance anakwenda mbele. Ana nidhamu sana ingawa ana miaka 21. Maana yake Yanga wakimpata basi anakuwa mrithi mzuri wa Khalid Aucho Doctor ambaye amethibitisha ubora ambao hauna shaka ndani yake. Lakini binadamu kadri unavyotumika changamoto zinakuwepo, injuries wakati mwingine. Kuna mechi hapa hivi karibuni Khalid Aucho Doctor Yanga ameshindwa kupata huduma yake ni kwa sababu ya injury, ingawa kuumia anaumia mchezaji yoyote kwa umri wowote, ila yule ambaye ni miaka 30 plus anakuwa vulnerable, anakuwa hatarini zaidi kukosa baadhi ya mechi pindi anapopata majeraha, ingawa sio kanuni kwamba miaka 30 anaumia, wa chini hapo anakuwa salama, kwa sababu wapo wachezaji umri wao sio kama Aucho, lakini ni pancha kila siku. Aucho yuko strong, lakini ni binadamu, anahitaji mbadala sahihi wa huduma kama yake. Pale Yanga wapo wachezaji, Duke Abuya ameonyesha kiwango kizuri na waliopo pia, lakini wakipata mchezaji kama huyu umri miaka 21, maana kuna uwezekano unamtumia kwa muda mrefu zaidi. Nadhani nimejaribu kueleza kulinganisha na swali lako.
Nashukuru sana mzee wa data kwa uchambuzi wako wa kina kabisa, umemwelezea vizuri na Watanzania wamepata kuelewa mchezaji huyu ana kiwango gani, ubora wake upi, ufanisi wake ni upi.
Yeah. Yeah.
Nakushukuru sana, asante sana.
Shukran jazilan. Asante.
Asante.
Yeah.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.